Ali Kamwe ni moja kati ya watu ambao waliibuka vizuri sana wakiwepo pale Azam TV akiwa kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu, na alifanya vizuri sana, moja kati ya watangazaji ambao na wachambuzi wa soka ambao waliwahi kupendwa zaidi, lakini pia walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Lakini baadaye akaweza kuajiliwa Young Africans kama msemaji wa klabu hiyo. Lakini sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ali Kamwe ameposti picha ambayo Diamond alikuwa anazungumza pia kuhusiana na issue ya Ali Kamwe kwamba alitakiwa kuajiriwa pale Wasafi kama mchambuzi, lakini Ali Kamwe akawa analeta zengwe sana, chenga zikawa nyingi na mambo hayakuweza kwenda vizuri zaidi. Kwa Diamond Platnumz akawa anazungumza akisema kwamba zengwe zilikuwa nyingi sana, Ali Kamwe ningeweza kumwajiri pale Wasafi na kama mmoja kati ya wachambuzi ambao wangekuwa wanafanya vizuri zaidi. Lakini ndio hivyo basi, haikuwa hivyo kwa sababu ya zengwe nyingi ambazo Ali Kamwe alikuwa anazionyesha. Inawezekana hakuwa tayari kwenda Wasafi au dau la Yanga lilikuwa ni kubwa zaidi, maana ilitokea kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha transformation ya kuingia Yanga, lakini baadaye au aingia Wasafi, lakini akachagua kuwatumikia wananchi.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.